السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل جنة فردوس لعباده المؤمنين نزلا، وجعل نار جهنم للكافرين دار البوار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo tuko ndani ya siku ya Jumanne, ikiwa tunaendelea kukumbushana na kuhusiana majambo mazito ya alamul jinni wa shaitan, ulimwengu wa majini na mashaitani, na lengo la kusudio la kuzungumzia masala haya mazito, masala ambayo yamezungukwa na kiza na wengi kuhisi kwamba labda wakizungumzia masala hayo wametangaza zita katika ulimwengu wa kidunia, hususan kutokamana na wanga, kutokamana na wachawi na husadi mbalimbali. Bitawfiqi llahi wa mtinani, ama kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake, ulimwengu kama huu tunaenda kuzungumzia kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuafikisha, na ikiwa tunaomba ulinzi kutoka kwake, ulinzi wa dhati, Allah tuhifadhi na tulinde juu ya vituko vya mashaitani. Ikiwa tuko katika fasila tukizungumzia tahsinat an-nabawi, kinga aliyozifunza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambazo kinga hizo Muislamu akiishi nazo anakuwa ni mwenye kuepukana na majanga ya mashaitani wa kijini na vile vile mashaitani wa kibinadamu. Tahsinati kama hizi ndizo zile ambazo leo watu wameenda kuadaiwa na kudanganywa ya kwamba tunakuwekea kinga hapa katika boma lako, au tunakufanyia kinga katika mji wako huu usiweze kudhurika tena. Lakini mwanadamu huyu huyu na Muislamu huyu huyu anaenda kusahau ya kwamba hakuna kinga ya njaa, hakuna kinga ambayo unaweza iweka ili njaa isirudi, isipokuwa anatakiwa mwanadamu aende kula anapohisi njaa, ale mchana, ale asubuhi na ale na jioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu njaa ni kiumbe na ni jambo ambalo lipo linaendelea, na ulimwengu wa majini na wanga ni ulimwengu upo unaendelea, na akija mtu akisema na kuwekea kinga ambayo hautodhurika tena, huyu ni muongo aliyokuwa wazi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka yale mafundisho aliyoyapokea kutoka Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba mwanadamu ajiwekee kinga kila siku, kama vile tunavyokula kila siku, kama vile ambavyo tunahitajia kula kwa kila siku, hivyo hivyo tunahitajia kujiwekea ulinzi wa kila siku. Wala nchi haiwezi kusemekana kwamba nchi isheka ulinzi wa milele, hakuna. Ni lazima jeshi la polisi liwepo, lazima jeshi la nchi liwepo, na ulinzi uendelee kila pahali na kila kwenye mpaka. Wala hatuwezi, maadamu jeshi yetu iko ishalinde, imetosheka, kila mmoja aende nyumbani akakae na mke wake na wanao. La, ni lazima kuna wanajeshi wapo kazini kila siku na wengine wako live. Kuna askari sasa hivi yuko kazini, mwingine yuko live. Hivyo hivyo anatakiwa Muislamu atake ulinzi kila siku wa asubuhi na jioni popote alipo. Lakini akija mtu bana, jikaratasi hili lifunge juu ya nyumba ili kwisha, hakuna kitu hapo, huyu ni muongo, ni dajjali.
Akija mtu akakupatia labda kichupa au chungu au jipembe kalijaza takataka, sijui ni mavi ya mbwa humo ndani wala ni ya paka humo ndani, na balabala chungu mzima, kisha kwambie sasa boma lako liko salama. Huyu amekuwekea adui wa kijini katika boma lako. Utaanza mara mtoto ametoka nje usiku, anamulikwa tochi, anarudi ndani mbio, baba anaona mtu ananipiga tochi huko nje, mkitoka hakuna mtu. Mara mama anatoka ataka afate kuni pale kwenye kibanda cha kuni, anaona mtu amesimama katikati ya uwanja wa nyumba, anarudi ndani mbio, mbona anaona mtu huko nje anasimama anatazama. Huyo ndio askari aliwekwa, anawatisha wenye boma. Mara mtu anaingia bafuni anakutana na mtu anatoka mbio. Hali kama hizi, wale ambao wanaishi mazingira kama hayo wanazo habari kama hizo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tukazungumzia tahsinati nabawi, ikawa tumefikia katika sehemu ya al-isti'adhatu billahi minash shaitan, watu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhidi ya mashaitani, Allah awalinde. Ikawa topiki hii tumezungumzia bimaunati llahi subhana, ikawa topiki hiyo tumefikisha mwisho kabisa, mpaka tukaja kuingia kwenye masala ya at-tahsin al-ahli wal auladi wal amwal. Tukafikia pahali pa sasa mwanamume ama mzee wa boma kuwaekea kinga wake zake, watoto wake na hata mali yake. Hilo ni jambo ambalo tulizungumzia katika Ijumaa iliyotangulia, lakini jambo hili hatukuweza kulimalizia. Leo tuende kulimalizia, kisha tuingie moja kwa moja katika tahsini zingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza tuishi nazo ili tuepukane na matatizo ya mashaitani. Wanasema wanachuoni ya kwamba wa idha a'jaba ar-rajulu bi shay'in min mali, na pindi atakaposhangazwa mmoja wetu na mali yake na kile ambacho kwamba anakimiliki, ima ni mke wake amemtazama akamwona mke wangu huyu ni mrembo, ima ni duka lake amelitazama akaona duka langu hili mashallah, ama amefika shambani kwake akaona mimea inavyonawiri, kashangaa na mimea kama hii, atafanya nini mtu huyu? Atafanya nini bwana huyu? Ama ametazama vijana wake wanavyoinukia, huyu miaka 7, huyu miaka 10, huyu 14, wote wako na afya tele. Anatakiwa mzee huyu mwenye boma hili afanye nini juu ya wanawe hawa? Hiyo ndio topic ambayo kwamba tumefika kwa sasa. Kwa hiyo kila mmoja awe makini ili aweze kuwekea kinga mke wake au wake zake, kuwekea kinga biashara yake au kazi yake au mali yake, au kuwekea kinga wanawe anao ambao Allah amemruzuku watoto kama hao. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, wa idha a'jaba ar-rajulu bi shay'in min mali, pindi atakaposhangazwa mmoja wetu ama mmoja wenu na chochote katika mali yake, chochote ambacho kwamba Muislamu anakimiliki, faliyakul, basi na aseme. Aseme nini? Masha Allah la quwwata illa billah. Umemtazama mkeo, umeona ni mrembo, amekuvutia, sema masha Allah la quwwata illa billah. Kwa nini useme dua hii? Kwa sababu ni dua ya kinga kwake, asije akapatwa na hasad, kwa sababu hata mtu mwenyewe anaweza jiusudu mwenyewe. Kwa hiyo hata mtu akijishangaa yeye mwenyewe namna alivyokuwa miraba minne au namna alivyovaa kanzu yake ikamtoka vizuri, aseme masha Allah la quwwata illa billah, kwa sababu huenda hata hasad akajiusudu mwenyewe mbali na mtu mwingine. Umevaa viatu vizuri, vimekuvutia viatu hivyo, kiatu kimekaa mguuni vizuri hichi, sema masha Allah la quwwata illa billah. Kwa nini? Unaweza ukapanda kipando, wakati wa kushuka shati lako, trauza yako, ama jinsi yako nzuri, ama kanzu yako nzuri ikashikwa na kiti cha tuktuk ama ikashikwa na mlango wa Nissan na ikawa ni yenye kuparuka, ukashangaa kanzu yangu hii ghali bwana, ninunua juzi tu, shangia tayari dosari hii. Umetazama kwa mshangao na wala hukujitakia dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mmoja wetu anaposhangazwa na chochote katika mali yake, ima ni mke wake ni mrembo, ima ni wanawe ni wazuri, wana afya njema, wamesoma kweli, wanayo akili ya kushika masomo, asiwaseme tu ndugu zangu, watoto wangu hawa masomo yao wanadhibiti masomo vyema hawa, Sema masha Allah, mwanangu huyu akili yake anadhibiti masomo vyema, masha Allah la quwwata illa billah. Kwa hiyo unaweza sema mwanangu alikuwa vizuri kabla, lakini sasa huyu kaharibika, hashiki tena. Ulifurahika wakati wa kufunga shule, wakati wa sherehe ya kufunga shule, akisifiwa akisifiwa, nao kibaki pale akipakwapakwa ice cream kwenye uso, akitoka pale amevishwa na mashada mbalimbali. Kisha baada ya hafla kama hiyo, bongo linapotea, haonani tena. Alipata hasadi huyo mtoto, na watu wa kusema nini? Masha Allah la quwwata illa billah. Waliangukia kusifu tu kusifu tu bila ya kusema masha Allah. Kwa hivyo mtoto kama huyu kapata hasad, kaharibika sasa, hashiki tena masomo. Alikuwa ni mtoto mkarimu, sasa amekuwa mtoto mtundu. Alikuwa ni mtoto mtulivu, sasa amekuwa mtoto anasumbua, ameharibika kwa jumla. Watukufu Islam, anaposhangaa mmoja wetu kwa mali yake au chochote anachokimiliki katika jambo la khair, basi aseme dua hii, ikiwa hiyo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Kahfi aya 39. Mwenyezi Mungu anasema, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Hii aya iko ndani ya Suratul Kahfi aya 39. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitusimulia visa vya watu waliotangulia ambao walisimama kwenye mabustani yao, kwenye mashamba yao mazuri, na wakaona sasa hapa mambo ni mazuri, shamba langu hili limenawiri vyema, akajisifia na kujipiga kifua. Lakini Allah akatanguliza aya yake kumwambia, walaula idh dakhalta jannataka, lau ndugu yangu pale ulipolitazama shamba lako, ulipoingia kwenye shamba lako zuri ukatazama vyema, qulta masha Allah, neno la kwanza ukasema masha Allah, masha Allah, bimaana shamba hili nisingekuwa nalo lisingenawiri. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kafanza kazi hii. Hawa watoto ndio kwa nao wanaoenukia wote kwa umri mmoja na kila mmoja yuko clever. Watoto hawa ni neema kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa wake zangu wawili ama watatu ama wanne waliotulia, wanaelewana, wanakula sapa pamoja, aliyewatuliza hawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah la quwwata illa billah. Na pia hii kazi yangu Allah alionipa na hii biashara yangu Allah alionipa, namna inavyoenda vizuri, yote hii ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Muislamu anarudi chini anasema masha Allah la quwwata illa billah. Dua hii inakinga mali hiyo, dua hii inakinga mke huyo na hasad, dua hiyo inahifadhi wanao, ndugu yangu Muislamu, kwa kule kutamka tu masha Allah la quwwata illa billah. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha huyu bwana ambaye aliingia kwenye shamba zake, kwenye bustani zake, katazama vitalu vyake vimenawiri vyema. Alipoanza kujisifia, anaamka siku ya pili, vitalu kama hivi vimeharibika, hamna tena baraka, mimea imekwisha kwenda patupu. Mwenyezi Mungu akiteremsha hii aya kwa mtume akimkumbusha, walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah, na lau mtu angeingia kwenye shamba lake au mali yake kaitazama ikamvutia akasema masha Allah la quwwata illa billah, hakuna uwerevu, hakuna nguvu, hakuna ujanja wa kupata vyote hivi isipokuwa ni nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. In tarani ana aqalla minka malan wa walada. Kwa hivyo mtu anaposoma dua hii, Mwenyezi Mungu anamhifadhia mali yake, Allah anamhifadhia wake zake, Allah anamhifadhia watoto wake. Hata nyumba yako umechapa tiles vizuri, umechapa ceiling board vizuri, ha? Umeangalia nyumba yako imekamilika, sema masha Allah la quwwata illa billah, kwa sababu hili jengo likakupa Allah subhanahu wa ta'ala, ili jengo kakutunukia Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna budi kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala ba'd salaf, na kwa sababu hiyo wamesema baadhi ya wema waliotangulia, man a'jabahu shay'un min halihi, yule ambaye kwamba atashangazwa na chochote katika hali zake.
Katika hali zake za kimaisha zikamshangaza kwa chochote, ukaona hali yangu ya maisha alhamdulillah iko juu, niko na kazi nzuri, niko na biashara nzuri, yani hali yako iko mzuri, imekuridhisha. Au malihi, au mali yake, au waladihi, au watoto wake, wa ahlihi, na hata wake zake. Fayaqul, anapasa kwamba yeye aseme masha Allahu la quwwata illa billah. Akisha soma dua hii, mtu huyu atakuwa tayari kashaitakia ulinzi na kinga ya mali yake kama hiyo, ama familia yake kama hiyo, ama hata kazi yake kama hiyo. An Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi inatokamana na Anas, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, amesema qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, ma an'ama Allahu ala abdin, Mwenyezi Mungu hajamneemesha yeyote katika waja, ni'matun, neema ambayo min ahlin, neema ambayo ni katika wake, au malun, au neema ya mali, au waladun, au neema ya mtoto. Fayaqulu, akawa mtu ni mwenye kusema masha Allahu la quwwata illa billah, fayura fihi afatun. Anasema Mtume, atakayesema dua hii katika mali yake au watoto wake au mke wake ama chochote ambacho anakimiliki, akawa mtu anasema dua hii, fayura fihi afatun, kisha ikaonekaniwa eti mali ile imepatwa na madhara, ama watoto hao wamefikwa na majanga, au mke wake huyo amefikwa na hasad, duna almaut, isipokuwa kifo. Bimaana watoto hawa watahifadhika kwa hadithi ya Mtume anavyosema, isipokuwa kifo kiwafikie, ama mke huyu isipokuwa kifo kimfikie, ama mali hii ifikiwe na kuisha. Lakini eti mtu aje afanye kazi hii mbaya, wale watu wanaotorera, kuna watu wanaotorera hawana biashara, hawana kazi, wao kazi yao ni kupitia kwenye milango za watu na biashara za watu na kuokota okota huko mpaka ikitahamaki biashara kama hii inaanguka na inakwisha, kwa sababu hatuoni faida ya biashara kama hiyo. Mtu amekaa nyumbani kwake, ana kipanya chake kinapita tu, mara akishtukizia kinapita mbele pale mbio, kishapita tu mpaka watu wa maduka shajua, ikifika saa 10 kuna kipanya kinapita pita hapa, kikishapita hicho basi faida zinapotea, watu washajua. Au bwana fulani akishakuja kia dukani kwako tu huyu, hesabu hasara. Pale Likoni kuna mzee mmoja akishakaa kwenye duka la mtu tu barazani kwenye kikuta pale, mwenye duka anatoka bana, ondoka, kakae kule kando, kwa sababu ashajua ukashakaa huyu tu, ana withdraw password anazo, akiwa nje ya baraza huko. Kisa kimoja tumekitoa Shimoni. Shimoni rafiki yangu wa karibu ananiambia kuna mzee mmoja Shimoni bana ameenda dukani, ile karibu kuingia dukani kashatia mkono mfukoni, atoa fedha zake, anahesabu kwanza kanunue nini kanunue nini, kisha karejesha mfukoni ili aagize vitu dukani. Akishaagiza vitu anamaliza, anatia mkono mfukoni atoe fedha, hamna fedha. Do, hizi pesa nimetoa sasa hivi nikahesabu hapa mpaka nishajua nitathmini pesa zangu ni kadhaa, naitisha vitu kadri ya pesa yangu, sasa hivi sina senti mfukoni, zimeenda wapi? Mzee anainuka anakuja anamwambia kijana, pesa ni uchi hazioneshwani. Ah, pesa ni uchi hazioneshwani hizi. Chukua pesa zako, usizoee kuhesabu pesa mbele za watu eh. Usizoee kufanya nini? Kuhesabu senti mbele za watu. Yaani unaweka mfukoni kwako, kumbe unaweka mfukoni kwa mzee. Ndio wanachuoni wakasema asihru, uchawi, ilmun, ni elimu. Uchawi ni elimu. La yudraku bil hawas, elimu ambayo hatuwezi kuitazama, hatuwezi kuiona wala kuisikia wala kuigusa tukasema hapa kuna uchawi. Haiwezi kuhisika kwa vihisio, hatuwezi kuiona kwa macho, hatuwezi kuisikia kwa masikizi, hatuwezi kunusa tukapata hapa kuna uchawi, ama kugusa tukasema hapa pahali pamerogwa. La. Na ni elimu inasoma, inasoma, ima iwe ni elimu ya falaki, ama iwe ni uchawi wa Kiafrika, ima iwe ni uchawi wa Kiasia, ama ni uchawi wa wazungu, lakini uchawi ni fani, inasoma. Na ikishasomwa watu wanafanya majaribio. Mtu anakwenda ajisomea ujinga, alafu anategesha barabarani, wanawake wote wajawazito washikwe ili awatibu yeye.
Anawategeshea kisha anawawekea kwa mapio akitaka utabibu waende kwake, ili ajaribu je, alichokisoma ni sawa. Ndiyo Mtume akasema, man aqada uqudatan, yule atakayefunga fundo na yule atakayechukua uzi kaupiga fundo la kwanza, kaupiga fundo la pili, kapiga fundo la tatu, kapiga fundo la nne, kapiga fundo la saba, kapiga fundo la tisa, thumma nafatha fihi, kisha kavivia mafundo hayo, faqad sahar, mtu huyu ameroga. Kwa nini mtu aje atoe uzi wa shati yako, uzi wa saruni yako, kisha aende huyu mzee Hamisi Swaleh anajidai sana huyu? La kwanza. La pili, kisha apulizie mzee huyu nataka umwe na kichwa tu peke yake, kichwa tu peke yake, ale panadoli mpaka achoke, achukue uzi hii aiweke chini ya jiwe, achukue uzi hiyo aichimbie chini ya ardhi aizike. Mtume faqad sahar, mtu huyu ameroga. Hii ni hadithi ya Mtume, msiende kujaribu, msiende kujaribu. Ni hadithi tunafundishana watu wafahamu. Kwa hivyo hii ni ilmu, lakini atakayefanya hivyo ameroga. Mfano leo kuna jambo moja, mfano umekutana na mtu ana kigugumizi, hawezi ongea vizuri, anaongea maneno katakata. Huku mashambani unaambiwa mtu kama huyu ukishachukua kifufu ukakifinika, ima ukakanyaga ama ukaketia, kama amefungua mdomo anabaki hivyo hivyo, hawezi kutoa maneno. Hadha nau min as-sihr, hii ni sampuli ya uchawi, na ukifanya majaribio utapata ni ukweli. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yule ambaye kwamba Allah atamneemesha neema, ima ni neema ya mke, kwa sababu kuoa pia ni neema. Kuna mtu leo akitaka kuoa balaa, hapati mke wa kuoa. Kila atakayejaribu hatari, kila atakayejaribu hatari, ama posa zake hazikubaliki. Kwa hivyo kule mtu kupata mke ni neema, kule mtu kupata watoto ni neema, kule mtu kupata kazi ni neema. Ile kwamba mtu akishatoka asubuhi nyumbani kwake akienda kwenye mahangaiko yake anarudi amepata riziki ya siku hiyo, pia ni neema. Kuna mtu anatoka siku nzima anakwenda anarudi patupu, anakwenda anarudi patupu. Lakini kuna mwingine akishatoka tu pale mlangoni kwake tayari simu inaingia, bwana shuka huko chini kuna kazi ya mjengo, na ilikuwa haijalilia. Hiyo ni neema. Kuna watu wako hivyo tu, na kuna mwingine yuko kwenye hatari, kwa sababu wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah anakunja riziki na Allah anafungua riziki. Kuna watu wamekunjiwa kweli kweli, kuna watu riziki zao zimekunjwa kweli kweli mpaka ni mtihani. Lakini mtihani huo wanasema salafu saleh, laisa alfaqru, si ufukara kwamba mtu eti amekosa kipato, walakinna alfaqru, lakini ufukara ulikuwa mkubwa, faqdu din, ni mtu kuikosa dini. Si ufukara kwamba eti mtu hana cha kumiliki, hana nyumba, labda hana mke, labda hana watoto, labda hana biashara makazi, huo si ufukara. Walakinna alfaqru, lakini ufukara unaochelewa zaidi, faqdu din, ni mtu akose dini, iwe mtu hana dini. Kwa sababu gani mtu akakosa dini? Ni mtihani na ni ufukara, hatoweza kuhimili mitihani ya ulimwengu kwa sababu hana dini. Lakini akiwa na dini atakwenda apitie ahadithi mbalimbali ambazo zimefundisha fadlul faqr wal ju', fadhila za ufukara na njaa. Kwa mtu ambaye kwamba ni fukara, hana shilingi, hana senti, anapata nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na kwa mtu mwenye njaa anapata nini mbele ya Allah? Ikiwa mtu ana dini atapitia hadithi hizo na atatosheka, atamshukuru Allah, atasubiri, atasubiri mpaka siku yake aondoke duniani akapate neema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa hana dini, jamani, niangalizieni hapa, kuna mkono wa mtu, ndugu yangu, hata wewe ni mtu. Hapa kuna mkono wa mtu, si kawaida bwana. Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau nyinyi watu mngelikuwa mnamtegemea Allah haqa tawakkulihi, tena haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angeliwaruzuku kama vile anavyoruzuku zindege. Taghdu himasan wa taruhu bitana, Vindege vinatoka asubuhi alfajiri kwenye viota vyao, viko njaa tele, nyumbani hakuna stock, vindege havina biashara, vindege havina maduka, vindege havina serikali kwamba itawasaidia kwa msaada. Vinatoka tu, havijui viangukie wapi. Na kutoka kwao huko taghdu himasan, vinatoka havina akiba yoyote. Wataruhu bitanan, vinarudi jioni, kila kimoja kiko pomoni kimeshiba na kimebeba chakula cha nyumbani cha watoto. Lakini kwa wale wanaomtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumtegemea. Muislamu akikosa asikimbilie fuliza, Muislamu akikosa asikimbilie mikopo, akimbilie la haula wala quwwata illa billah, akimbilie astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akimbilie adhkar, akimbilie dua, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Nuh alayhi salatu wassalam anamweleza Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wangu, hawa jamaa nimewalingania miaka 950, nimewalingania, nimewapa darsa kweli kweli, nimewahutubia kweli kweli juu ya utukufu wako na ubora wako Allah, na kwamba wewe ndio Allah wa pekee unayepaswa kuabudiwa, lakini dawa yangu haikuwazidia chochote kwao illa firara, isipokuwa kiniona tu wakimbie. Leo kuna watu Abu Hasanat akishakaa tu hapa anatoka mbio, anatoka mbio, anaona labda atazungumziwa masala anayo masala shirki, na hiyo ni dawa lazima ifikishwe ala raghmi al-anf, hata kama ni kwa pua kukatika, ifikishwe, ni lazima. Ikiwa ni mafingo tuyataje, ikiwa ni mashuka masubiani tuyataje, kwa sababu hayo ni mazingira yapo na tutaenda motoni kwa hayo. Ali bin Abi Talib anatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaelezwa na Mtume, nenda hata tanzila bisahatihim, mpaka ukashuke kwenye mipaka yao hawa watu unaowaendea. Wa awwalu shay'in matad'uhum ilayhi, na jambo la kwanza ambalo utawalingania watu hao, walinganie katika jambo la la ilaha illa Allah, wakubali ya kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah jalla jalaluhu. Wakishakubali hili, waambie jambo la pili, wasimamishe sala. Kwa hivyo swala itakuja baada ya watu kumkubali Allah mmoja. Haiwezekani mtu asujudu na sandukuni kumejaa mashuka mashetani. Haiwezekani mtu asali na ana chungu cha kufukiza nyumbani. Haiwezekani mwanadamu huyu Muislamu huyu anasali amejaa mapete vidole vyote. Mtu ana mijipete, sio kwamba eti amevaa pete hizi za kwa sababu hawe andise mke wake amsifie ama mume wake amsifie, mashallah, mke wangu pete yako nzuri hii, nitakuongeza na nyingine. Anajipete la jini simba, anajipete la rohani, anajipete la makata, anajipete la Masai. Sasa ya mkewe iko wapi ndugu yangu? Hizi pete zote kwenye vidole, ya mkeo ni ipi? Na yeye pia aseme mume wangu na kuona umekuandisa mara hii umevaa pete, mashallah imekupendeza hii. Iko wapi yake? Hakuna. Badala tukatafute tuende duka tukanunue saruni nzuri nzuri tuvae. Wakati uko nyumbani uvae kisare chako kizuri. Amekwenda funga jishuka la uganga bwana. Eti amepewa ile, amekabidhiwa na mwalimu wake. Hao walimu hao wanapatia watu mashuka ni wa motoni hao, mpaka watubie kwa Allah na waache kazini. Hakuna. Leo baada tuvae nguo nzuri, bibi zetu watusifie, na wao wavae nguo nzuri tuwasifie. Yeye amevaa mashuka ya uchawi, nasi tuna yetu ya uchawi. Hatari shekhi. Wamasai wanavaa mashangashanga ili ni attractive ya utalii. Sisi tunavaa mairizi ni attractive, wazungu wakija tuangalia watoe dollars. Wamasai wanavaa mashanga, shingo yote imejaa miguu, ili mzungu akija atazame pige picha atoe dollars kwenye sekta ya utalii. Sisi tumejaa majishuka ya ushirikina, majishuka haya tunayavaa pia na watu tupigwe picha tupate pesa. Ikizidi ni ufukara, njaa, shida.
Mara tumbo la uma huku, mara kunazungumza mtu huku, mara kuna bweka huku nyuma, mara sijui kichwa kinagonga huku. Yote ya nini haya? Waman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Allah anasema yule atakayemkanusha shetani na akamwamini Allah, huyu ameshika barabara iliyonyooka imara. Subiani mwambie kwenda zako wewe. Jini bahari toka uende zako hapa, hakuna kiti chako hapa. Hakuna. Mwanadamu abakie yeye peke yake, la ilaha illa Allah, yeye peke yake amsujudie Mola wake. Okay. Yawezekana kweli huku kwa andiko kweli hayo? Yawezekana ndio. Yawezekana shekhe. Utakapomweka Allah mbele yako. Mtume anamwambia ya Muadh, e Muadh, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu kokote ulipo, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah kwa ibada zake na dua mbalimbali, Allah utampata kwa mbele yako, anakungojea akusaidie. Idha sa'alta fas'alillah, ukiinua mikono kama unaomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, sio uende pahali pana giza. Mimi nasema, unasema nini? Inua mikono mbele ya Allah, mwambie Allah, sina mtoto, Allah nataka mtoto wa kheri tena. Allah, sina kazi, nataka kazi inatoka kwako ya kheri na mimi. Sio zile kazi ambazo tunazo zinakuwa ni sababu ya siku kosa swala. Leo Muislamu anapata sala zote tano kwa siku sababu hayuko hana kazi. Akishaandikwa tu swala zinapotea. Mara dhuhuri yuko kwenye meeting, mara asri ana kikao ofisini, mara sijui kuna mkutano fulani, mara tumeenda sehemu ustadh hata adhana hakuna, umefuata nini? Kwa nini uende ardhi za motoni? Kwa sababu ardhi.